Oh my, oh my.
Hey, mambo vipi? Ni mara nyingine tena ndani ya BILLS TV kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha InstaFresh. Tukiwa kama kawaida yetu tuko watu watatu, tutakuwepo mimi mwenyewe hapa Think Wider na ndugu yangu hapa, dada yangu kabisa, Mr. Mavaibu, Jack Voice, Jack Liza, na ndugu yetu hapo mtu fulani hivi Bwana Lee Dizon ana jina lake ambalo alipendi, siwezi kulitaja, tumkaushie. Kwa hiyo kaa na sisi katika InstaFresh, tuendelee kukuhabarisha yale yanayotrend Instagram huko ambapo watu sasa hivi ndio tunaishi. Usiondoke, tunarudi mara nyingine tena hapa, tutakuwa pamoja.
Oh my, oh my.
Hey Tanzania. E bwana, leo Insta huko kuna mambo mengi ambayo yametokea katika hizi siku mbili tatu, na sisi tumekuletea zile nzito ambazo zimekuwa ni gumzo sana huko kwenye mitandao yetu. Tukianza na issue ya babake Diamond pamoja na Uncle Shamte kwenye Nasib, kwenye shughuli ya mtoto wa Diamond Nasib JR. Ilionekana kwamba pale wako pamoja wakifurahia mtoto nini, hakukuonekana tofauti yoyote kati ya babake Diamond na Uncle Shamte. Uncle Shamte ni mume wa mama Diamond wa sasa hivi.
Kwamba upendo unaenea.
Sasa ikaonekana tu kwamba wana show love baba Diamond na huyu Uncle Shamte wako poa, yani hamna tatizo.
Uncle
Lakini kitu kikubwa ni baada ya waandishi wa habari kumhoji baba Diamond, then baada ya hapo wakamhoji na Uncle Shamte katika locations tofauti, hawakuwa pamoja, kwamba labda huyu kwa kuwa aliongea hiki ndio maana huyu kamsema hivi, hawakuwa pamoja, kila mtu kwa wakati wake.
Kila mtu na wakati wake.
Nimekuja kuona nini ya Uncle Shamte, interview ya Uncle Shamte akiwa anahojiwa, alisema kwamba wao wanaheshimiana, yule alikuwa na zama zake na yeye hizi ni za kwake yeye. Kwa hiyo mambo alishapita, wale ni wazazi, haiwezi kubadilika, lakini wanaheshimiana, wanapoweza kushare vitu fulani kama family wanashare. Nyie mnalionaje?
Kwa upande wangu naona kwamba ni jambo zuri sana kwamba wamekuwa kitu kimoja.
Wamekuwa kitu kimoja.
Yaani hapo amekubali kuwa na nini, ameridhia Baba Diamond kalizia kumwachia Uncle Shamte mtoto mzuri, Mama Dai,
Mama wa star.
Mama wa star. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, alafu ni kitu kizuri, hamna kuwekeana kinyongo kiwa mambo shaka. Alafu wanaume mnamezaga vizuri sana kushinda watoto wa kike.
Watoto wa kike kidogo ndo wanakunja.
Kidogo nakuana, hata kama nimekusamehe lakini sio ndani ya moyo.
Ni kweli. Bwana Dizon, kwenye hii issue ya Jackie hapa anakwambia wanaume wao wanamaliza vizuri ila wanawake wao wanakunja.
Ya.
Wewe unahisi kwamba Baba Diamond labda ndo angekuwa yuko na mwanamke mwingine afu yuko kwenye position ile ya Mama Diamond, unahisi mama yake Diamond angekunja?
Familia ni umoja, ushikamano, kushirikiana kwa kila jambo. Ya, kama kuna hitilafu yoyote ambayo ilitokea mwanzo, sidhani kama kuna namna yoyote ambayo kuleta sasa hivi. Kwa niaba ya mtoto wao Nasibu Junior, naamini kwamba wanabidi wawe pamoja kwa sababu kwani kwa hata kama kuna hitilafu yoyote inatokea, lakini kwa ajili ya mtoto wao, kwa ajili ya malezi ya mjukuu wao.
Okay. Lakini sasa imeonekana kwamba haya mahusiano yao sio kwenye issue ya yule mtoto tu pale.
Ya.
Imeonekana kwamba wanaishi hivyo. Ukimsikiliza interview ya Uncle Shamte anakwambia sasa hivi wanaheshimiana, mambo yaliyotokea yametokea, lakini maisha mengine yanaendelea. So it means kwamba kuna mawasiliano ambayo huwa yanafanyika.
Yanafanyika. Ya.
Sasa ndo nataka kujua kwamba huyu Jackie amesema kwamba Mama Sham nani wanaume huwa wanamaliza fresh, lakini wanawake kidogo ndo huwa wana ile.
Tuna kiroko.
Sasa tunafanya kwamba sasa hivi ni Mama Diamond. Je, Baba Diamond angekuwa kwenye position ya Mama Diamond, alafu Mama Diamond ndo kaalikwa sasa pale, alafu aenda kukutana na mke mwenzie, ingekuwa hivyo peace au wewe unaionaje hiyo? Kulingana na zile tabia ambazo tumeambiwa ambazo wanawake wanazo za kukunja, na aliongea ni mwanamke.
Mimi naona ipo kawaida tu. Ni jambo la kawaida.
Ni kawaida.
Jambo zuri sana kufanyika. So mbaya.
Kwamba Mama Dai angepokeaje?
Angepokeaje?
Unajua mwanamke bwana ni mtu mwingine sana. Hasa hasa akipenda. Baadaye ikija kutokea, unajua ule mtu unayempenda akachukuliwa na mtu mwingine. Sasa pia inawezekana kwa sababu baadaye Kumfanyia vitu vya ajabu hatujui huko mbeleni, unaona eh? Ndio maana hata ilivyotokea vile, afu ajua kuna kosa ambayo alishawahi kuifanya, kwa hata akaona sawa, kwa sababu alishawahi kukosea, alafu wakaja wakaungana mambo yakawa sawa. Kwa tu bora iwe sawa, mradi tunaonana na mtu ambaye nafahamu, mtoto wangu namuona yuko vizuri Kwa hiyo kalifanya easy.
Mtoto wangu Diamond yupo, basi maisha mengine yaendelee.
Lakini mtoto wa kike pale ungesikia mawigi yashavuliwa.
Okay. Au hata kama mawigi yasingevuliwa angemkunjia kunjia pale akakakaa hivyo hivyo, yani basi akasema
Kwanza hata kama zile mambo, lakini kidogo unajua zile za unajua zile au hata unajua vile anachukua tu mtu
za kuvimbiana zile. Okay, mpendwa mtazamaji, hiyo ilikuwa ni issue ya Baba Diamond na Uncle Shamte kwenye 40 ya Nasib Junior, Nasib JR, mtoto wa Diamond. Lakini pia tulibahatika kuipata interview ambayo alifanya Baba Diamond ya kuhusiana na Uncle Shamte, na yeye alisema kwamba Uncle Shamte ni mtu fulani ambaye ana discipline, ana heshima, wanaheshimiana, ni mtu fulani ambaye anafaa, ana sifa zile za kuwa baba. Kwa hiyo yeye anaona poa, mambo yote yako fresh, yani kamsifia sana, ni sifa nyingi sana.
kalizia na
Wewe ukipita kwenye mitandao huko unaweza ukapata nyingi zaidi. Sisi tulikuwa tumekuletea hiyo ya Baba Diamond na Uncle Shamte, lakini pia usiondoke, tunapata break then tutarudi, zipo nyingi.
Oh my, oh my.
E bwana, tumerudi tena ndani ya kipindi chetu cha InstaFresh BillsAfrica TV, ndipo huko tunapopatikana kwenye channel yetu YouTube. Katika InstaFresh, mada nyingine leo bwana, huko ilo trend Insta ni kuhusu Faiza Ali.
Faiza huyo mnyama.
Hapa katikati kapotea, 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 afu kaja tena, kapotea kaja. Sasa amekuja na kali zaidi.
Kafufuka.
Sasa kabla ya kwenda kwa Faiza, mimi niwaulize ndugu zangu kwamba wao wanaamini uchawi?
Kafufuka. Uchawi upo, uchawi upo. Nani asiamini?
Naamini uchawi?
Mimi binafsi mimi naamini.
Ushirikina upo bro. Ushirikina.
Wewe ulishawahi kulogwa?
Mimi sijawahi kulogwa.
Hujawahi kulogwa?
Hata kama hujawahi kuoga,
Sijawahi kulogwa. Mimi japokuwa nimekaa sehemu na ukimwi, kuna
Wewe?
mimi nimesikia hadi harufu ya uchawi na ujua harufu yake.
uchawi.
Kwa hiyo umewahi kulogwa.
Ndio isha kunikuta siri yangu.
Okay. Mimi binafsi bwana huwaga niko 50-50, lakini kiukweli issue ya uchawi mimi siamini.
Yeah.
Mimi najua Mungu yupo tu. Siamini hata kama shetani yupo.
Siku zote iko hivyo. Kama haja kutokea.
Lakini sasa issue kubwa ya Faiza Ali anadai karogwa. Sasa yeye anakwambia ukija kusoma posti yake ni ndefu, ni ndefu sana. Ni ndefu, ngoja tuiangalie. Japokuwa tutajaribu kuifupisha kwa ajili ya muda. Kwa ajili ya muda hapa tutafupisha. Posti yake ni ndefu sana, ni ndefu sana.
Ndefu sana, ndefu sana, ndefu sana.
Bwana dada yetu amelogwa.
Ni ndefu sana.
Anasema
Anasema kwamba mpendwa mtazamaji, kaa na mimi unielewe. Tafupisha, ni mambo mengi kaandika Faiza Ali, lakini ukitaka kupata kwa kirefu utamfuata kwenye Instagram account yake Faiza Ali underscore, Faiza Ali underscore, utamfuata hapo.
Kidogo tu.
Anasema kwamba miaka 5 iliyopita kuna siku nilipata maumivu makali sana ya mapenzi.
Faiza huyo.
5 years ago, wazungu wanasema. Nikahisi moyo wangu unavutiwa kiasi, nikaona naenda kufa. Bwana, nisisome, ni ndefu, utakwenda kusoma wewe. Mimi ngoja nikuelezee kwa kifupi kwa sababu ni ndefu sana. Anadai kwamba miaka 5 iliyopita huko alipata maumivu. Lakini maumivu hayo akahisi moyo unaenda kufa. By the way, huyo mtu ambaye alisababishia maumivu yeye mwenyewe ndo aliondoka nyumbani.
Maumivu ya nini? Ya mapenzi au?
Maumivu ya mapenzi. Mapenzi, hapo ni mapenzi. Yeye ndo aliondoka nyumbani, hakufukuzwa. Jamaa akafosi, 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 akafosi. Ikafikia time mtu ikabidi azoee. Okay, mimi na move on, I move on.
Sawa, ya.
Jamaa akawa anakwenda kumuona mtoto kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, huyo ni Sugu, mheshimiwa.
huyu jamaa ni nani kwanza?
Mheshimiwa Sugu.
Mheshimiwa Sugu.
Tunamtaja kwa discipline. Huyu ni mheshimiwa.
Ni mheshimiwa.
Mheshimiwa Sugu Joseph Mbilinyi.
Mheshimiwa. Samahani kumradhi.
Mbeya ndo jimbo lake. Anasema kwamba jamaa akawa anaenda kumuona mtoto kawaida hivyo hivyo, lakini ghafla akaanza kuona kama moyo unamuuma, yani kama anataka kurudi hivi. Lakini wakati anataka yeye kurudi, huyu jamaa ndo kaisha amua kutangaza uchumba na ndoa. Sasa anakwambia mimi aliponichosha ni kwamba anadai kwamba alienda sijui kwa ustadhi kuombewa.
Yeah. Kwa shehe.
Kwa shehe
Asi Muislam mashehe.
kuombewa. Sasa alipokwenda kwa shehe kuombewa kupata ile dua, wenyewe wanasema dua.
Ya.
Sadaka.
Kwenda kupata dua, shehe akamwambia bwana Faiza, nakuonea huruma sana. Huruma, huruma for what? Kama unavyomjua Faiza, huruma for what? Huruma for what ustadhi?
Afase anasema nakufa nakufa.
Shehe akamwambia umelogwa. Akamwambia mimi siamini hivyo vitu. Uamini kwa nini sasa?
Siamini, lakini ndio hivyo ninachokwambia Faiza, umelogwa, huyo jamaa amekuloga na nini na nini, ndio maana sasa hivi unamfikiria sana.
Kwa hali halali.
Hali halali afanye nini? Unamfikiria. Akasema okay, lakini mbona mimi ndo niliondoka mwenyewe nyumbani na kama ananiloga anataka kurudi, kwa nini asirudi? Kwa sababu mimi niko tayari muda wote akirudi.
Saa yoyote.
Akasema masharti aliyopewa huko alikokwenda ni kwamba asirudi. Umeshaiona hiyo ilivyokaa? Kwa hiyo yani yeye amfanyie afu asirudi.
Yaani kwamba ni mkomoe au?
Sio kumkomoa, yani kwamba issue ni kwamba Faiza labda mwenyewe ajipeleke.
Yeye ndo amuanze itakuwa hivyo.
Sijajua sasa ndo hapo kimbwanga cha dada yetu kinaonekana kwamba okay, umeshaambiwa mtu kakuloga. Masharti aliyopewa asirudi. Mbona ulishawahi kurudi rudi hapa na fekeche kibao, lakini jamaa kaendelea kukukazia. Kwa hiyo mbaya zaidi ni kwamba mimi napata mashaka mimi binafsi kwamba issue nahisi ni Faiza tu na fujo zake kaamua kuileta Instagram, maana kakaa kimya kidogo.
Yamshamsha. Unahisi ni kiki au?
Siwezi sema ni kiki, maanake Faiza tukisema ujue kuna kiki. Kiki ni yule mtu ambaye anafanya afu anakausha. Lakini Faiza imekuwa ni sehemu ya maisha yake. Labda ndiyo maisha yake.
Ya kwa ni maisha ya kawaida sana ya.
Umeona eh? Labda ndo maisha yake.
Nimeshtuka watu sana posti kama hii, mwenyewe nimeshtuka nimeona.
Faiza, yani Faiza mambo yake yameshakuwa ni mengi kwamba hata akifanya kitu sasa hivi hatushtuki. Sio kiki. Yaani Faiza sio mtu wa kiki, ila hayo ndiyo maisha yake.
Ni kawaida yake kwa hiyo. Halisia.
Chochote anachojisikia kuposti, anaposti.
Anapost.
Angalie wewe utamchukuliaje?
Yeah.
Yaani ndio maisha yake.
Ndio vizuri, ndio unataka uishi hivyo, yaani usijali.
Kwa hiyo mimi nafikiri issue ya dada yetu iko hivyo. Ndio maana nikauliza kulogwa vipi hapo kwenye uchawi hapo. Uchawi.
Uchawi usikie.
Ila upo.
Kama hivi kwa mtu akiongelea, ila hivyo uchawi usikugusie, yaani usikuingilie katika maisha yako.
Labda umeshawahi kulogwa au mtu wako wa karibu kulogwa ukagundua da kweli uchawi upo.
Ya, mtu wangu wa karibu ashawahi kulogwa katika mazingira ambayo yani kimzaa mzaa tu.
Akalogwa.
Ni story ndefu. Sio tuingie kwa Faiza.
Story ndefu muda hautoishi, hautosha.
Fupi basi angalau sema.
Wewe umewahi kulogwa?
Ah, mimi nishakaa si ambayo na uchawi.
Wapi huko?
Kigoma.
Sasa ukisema Kigoma unakosea.
Huko naona pamoja kabisa mjapo.
Usituzalilishe. Usituzalilishe. Kigoma tumemtoa Diamond Platnumz. Kigoma tumemtoa Alikiba.
Kama upo ndo
Kigoma tumemtoa Ommy Dimpoz.
Uchawi
anasema, kama upo, kama ye kasema kweli upo.
Usiseme habari ya uchawi. Kule ni mauwezo tu. Kule ni mauwezo. Time. Kule ni mauwezo ila fresh. Tuachane na hiyo mambo. Ujue ukisema Kigoma hata Tanga kuna uchawi.
We Tanga mna uchawi.
Tuache. Uchawi ni wa mtu binafsi. Mimi naamini hivyo, uchawi ni wa mtu binafsi. Tena mtazamaji, huyo alikuwa Faiza Ali. Lakini ngoja tuunge moja hapa kabla ya kwenda break ili tumalize kabisa na hizi issue za InstaFresh. Issue inasikitisha, ni ina majonzi. Na kwa sababu ina majonzi, tukae kimya dakika at least sekunde moja. Kaeni kimya. Imepita sekunde moja, tunaendelea. Ni Bibi Cheka. Ni bibi yetu, alifanya vizuri sana katika kipindi chake hiko, enzi zake hizo za hapo nyuma kidogo. Alitoa nyimbo moja inaitwa Ni Wewe akiwa na Mheshimiwa Temba na Aslay. Aslay kipindi chake anakaa sauti kadogo, ni wewe nasema ni wewe. Lakini bibi yetu Mwenyezi Mungu amemchukua, ameenda kumpumzisha anapostahili.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo sisi tunasema roho yake ilazwe mahali pema peponi. Ni issue ambayo kidogo imekuwa nimeiona sana Insta, nimeona niwaletee niwajuze.
Amina.
Inasikitisha, lakini ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo sisi hatuna namna.
Mpango wa Mungu hauna makosa.
Hatuna namna. Hii ni InstaFresh. Usiondoke, tunakuja kukuaga na mambo mazuri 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 sana.
Bonge.
Oh my, oh my.
Oyo InstaFresh. Bwana, kwa mara nyingine tumerudi hapa kwa ajili ya kufunga kipindi chetu. Kufunga kipindi chetu cha InstaFresh kinachokuletea mambo mengi mazuri. Usisahau kutufollow tu. Sisi tunachokuomba utufollow tu kwenye YouTube channel yetu ya BILLS AFRICA TV. Hapo ndo unapata kila kitu, maburudani, story kama hizi. Usombea, tunachambua, yani sisi ni wachambuzi.
Wachambuzi kama habari za michezo pia sisi tunaichambua
Tunachambua zile ambazo zimeleta shida huko, tunachambua. Lakini vipindi viko vingi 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 vingi, yani huko, yani vingi vingi, hutotamani kutoka BILLS AFRICA TV.
sana, vipindi vingi sana sana. Ni wewe mwenyewe tu.
Pia usikose follow kwenye YouTube channel zetu. No, not YouTube. Not YouTube,
Instagram.
Instagram.
Instagram account
Instagram.
Ya, huko tunapoishi.
zetu. Instagram account yangu mimi hapa ni thinkwider_16.116. Ukifika hapo utanipata kwa mambo yote, taarifa zangu binafsi na mambo mengine mengi utanijua hapo. Ukitaka kunijua utanijua hapo, ni follow na mimi nitakufollow back.
Mtoto mzuri bwana, ukitaka kunipata Jina zuri, jina tamu. Ni Esther Frank 0909. Sio Mwingereza mimi. 0909.
Mimi huwa ninakuaga na mgogoro na wewe, hiyo haijasikika.
Haijasikika?
Watu wasipokufollow, wakinifollow mimi utaanza kulaumu.
Hawajasikia bado.
Esther Frankie
Esther Esther Frank.
Yeah.
0909.
Okay.
0909. Usisahau.
Ni follow katika akaunti yangu ya Instagram. Jina natumia Lidizon. Jina jepesi kabisa.
Redizon.
Yeah, Lidizon.
Redizon.
Yeah.
Bwana, kama tulivyoanza ndivyo tunavyomaliza.
Think Rider
Tukutane kwa mara nyingine tena hapa hapa InstaFresh.
From BILL AFRICA TV pekee. Tunakiwasha kinaoma.
Oh my, oh my.